Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hakika historia imeweza kuandikwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika bara hili Afrika, kutoka katika mchezo mkubwa ambao klabu ya soka ya Yanga siku ya leo wameweza kucheza wakiwa huko Afrika ya Kusini, ambapo tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga siku ya leo walikuwa wakicheza mchezo wa marejeano hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Marumo Gallants, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, ambapo mabao haya yameweza kufanya aggregate kuwa goli 4-1 ambazo zimeweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufuzu hatua ya fainali ya michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, na ni historia ambayo haitosaulika vizazi na vizazi, timu ya kwanza kutokea nchini Tanzania kuweza kufuzu hatua ya fainali michuano inayotambulika na CAF. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni Mtanzania na unajivunia kile ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments. Kwa upande wako wewe ni mshabiki wa timu gani hapa Tanzania na unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi? Ifahamike tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga siku ya leo dhidi ya Marumo Gallants katika kipindi cha kwanza dakika ya 45 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele aliweza kuitanguliza klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa bao safi, goli ambalo Mayele ameweza kujitolea kwa kukimbia sana na kuweza kustrike mpira kisha golikipa wa Marumo Gallants akaweza kuupangua, lakini Mayele hakukata tamaa na kuweza kusukuma mpira ndani. Lakini katika kipindi cha pili Yanga wakaweza kurejea na mpango kazi wao wa kuendelea kuishambulia Marumo Gallants, na ndipo dakika ya 62 kupitia kwa Kennedy Musonda mara baada ya Fiston Kalala Mayele kufanya kazi kubwa ya kudribble mpira, basi akaweza kumtengenezea pasi safi mchezaji Kennedy Musonda, na Musonda akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili. Tunakujuza tu ni kwamba Mayele amefikisha goli 6 katika kampeni mkubwa ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini bao la kufutia machozi la Marumo Gallants limefungwa dakika 90 kupitia kwa Ranga Chivaviro, mshambuliaji ambaye alikuwa akishindana na Mayele kwa magoli, naye pia ameweza kufikisha goli lake la 6 katika michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ndio hivyo, timu yake imeweza kuondoshwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali. Kwa sasa Yanga wanamsubiria mshindi kati ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast na mshindi ama klabu ya soka ya UMS Alger kutokea katika nchi ya Algeria. Yanga wameweza kupigana kiume na kuipigania nchi ya Tanzania siku ya leo. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Marumo Gallants kumalizika kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, kwa upande wao wameweza kutoa tamko zito. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kufuzu hatua ya fainali michuano inayosimamiwa na CAF, ambapo tunashuhudia Yanga wameiandika historia hii katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kuyaposti matokeo ya goli 2-1 kwa aggregate ya goli 4-1 ambayo Yanga wameweza kuyapata. Kisha kwa chini CAF wakaweza kuuliza swali linalosema hivi: Tanzania Giant, yani wakimaanisha kwamba mabingwa wa timu kubwa kutokea nchini Tanzania Yanga imeweza kuweka rekodi kufuzu hatua ya fainali michuano ya CAF kombe la shirikisho 2022 2023. Je, kwa kiwango ambacho wamekionyesha Yanga, unatamani kuiona timu hii ikikutana na timu gani katika hatua ya fainali kati ya UMS Alger ama ASEC Mimosas? Hao ni CAF wakiuliza swali hilo. Sasa wewe kama ni mdau, nenda eneo la comment, unatamani kuiona Yanga ikicheza fainali na timu gani, ASEC Mimosas ama UMS Alger? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.